Hatua ya hivi majuzi ya serikali ikiongozwa na Rais William Ruto kutangaza kuondoa marufuku yaliyowekwa dhidi ya uzalishaji, uagizaji na uuzaji wa vyakula vilivyokuzwa kisayansi maarufu GMO limezua hisia na mjadala mkali nchini. Serikali ilisema kwamba hatua hiyo inalenga kuimarisha utoshelevu wa chakula ili kulinda maelfu ya Wakenya wanaokumbwa na njaa. Hata hivyo, muungano wa Azimio ukiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka umejitokeza kupinga hatua hiyo.
I'm saying no.
No.
A big no. Until everybody is satisfied. So if you allow that public participation, maybe people come and convince me. When you convince, then I can say no. But science, and it is all a matter of science, and science is what you are following. Science does not lie. Research, you send me quote a famous French scientist who was able to guide our decision as a cabinet in 2012.
Kalonzo anamtaka Rais William Ruto kurejelea uamuzi wake, kwani licha ya hatua hii kupunguza uhaba wa chakula nchini, kwa upande mwingine itachangia athari zaidi kwa afya ya Wakenya.
As I am. I think he probably had not looked at this, and I'm calling on William to also reconsider for the sake of this country. A leader is one who says, yeah, now, yeah, I'm properly guided, or let's discuss, but to lift the ban. And then you go to Tanzania the following day. Alafu unasema, haya, mahindi yetu hampati. Njaa inazidi.
Hatua ambayo Kalonzo amedai kuwa huenda ikawa mwiba zaidi kwa wakulima wadogo wadogo na hata kampuni ya mbegu za kilimo nchini.
They will not transform, my friend. They will die off. Kenya Seed and the others, they can't match the level of competition by these multinationals. And I don't want to name names. We know them. They will die off. In fact, they'll be clumped with heavy legal costs on infringement of intellectual property. They will die off. Let's wake up and think about this. Nawashukuruni sana. Mtu wa mwisho, mnisaidie mimi sio mwenye everything. Hii mambo ya GMO kwanza nimea study. Yes, sir.
Vyakula vya GMO vilipigwa marufuku nchini mnamo Novemba 2012 wakati wa utawala wa Rais hayati Mwai Kibaki. Hatua hiyo ilifuatia utafiti uliohusisha vyakula vya GMO na kansa.
So I'm actually alarmed. I'm calling the believer community, tafadhalini. Yaani mumenyamaza mpaka sasa, hakuna yeyote. There may be the remnant of the church will stand up and speak.
Kufuatia kuondolewa kwa marufuku hiyo, Kenya sasa inajiunga na orodha ya nchi za Afrika zilizolima mazao ya GMO ambazo ni pamoja na Nigeria, Afrika Kusini, Ethiopia na Malawi. Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Nairobi.